Yaani anajiona mjanja. Kama ingekuwa ni amri yangu, ningeshamulia mbali.
Atakufa kifo cha maumivu sana. Hajui anadili na mtu aina gani. Nalimi, moyo wangu umegeuka kwako. Naanza na baba yako, kisha wewe utafata.
Aka, kwa maana sijui nia yako hadi unishike mkono wangu.
Unadhani nani atakuamini wewe? Kweli mwanangu atakuamini kama mimi nataka kubaka?
Basi niachie, kwa maana kaniita. Na hapa nikichelewa italeta shida.
Na kuonea huruma sana Chalaza. Yaani vita yetu imeibuka upya.
Naomba katika hii vita umweke mwanangu pembeni kabisa.
Nilishaongea naye na hajui kama tumejadili hili, ila ameniambia kuwa atazungumza na wewe.
Mimi jana nilijifanya sijui lolote lile, nikalala tu.
Huyo anakuvutia kasi. Nahisi ameshaanza kuelewa, kwa maana kuna vitu aliniomba nimshauri.
Vitu gani hivyo? Au sipaswi kujua?
Tulia dada, kuna mambo mengi sana hapa ya kuyamezea, ila si jambo baya.
Haya, we nifiche tu.
Siwezi kuficha jambo dada, kuwa na amani.
Ngoja nimsikilize Chalaza, maana Chalaza akiondoka hapa kila kitu kimeharibika.
Hawezi kuondoka, niamini mimi.
Inabidi mimi niondoke hapa. Sijui Aika kapanga nini safari hii. Nikiwa mbali naye hatakuwa na nguvu ya kunifanya lolote. Nia yao ni kuniingiza katika shida ya kuzoofika miguu. Siwezi kuingia tena kwenye mtego wao.
Wazo lako zuri sana mpenzi wangu, lakini babangu ni mbishi sana.
Namjua vizuri tangu nafanya naye kazi nikiwa kama mfanyakazi wake. Yukogo hivi hivi. Tatizo nao uzee unamsumbua.
Kwa hiyo wewe unatakaje kwani?
Hata akisema kitu gani, tumsikilize tu, tuhakikishe anapona kwanza ndo tumwache aende.
Sasa jukumu hilo nakuachia wewe.
Maana mimi na baba yangu tunagombana kiukweli.
Hapana Nalimi, wewe ni mtoto wake, mimi hawezi kunielewa. Unajua baba yako kuna wakati analeta ligi na mimi.
Ngoja tuongee naye. Lakini sidhani. Ila labda tusimsikilize, maana kuna wakati ananongwa.
Hilo sio swala zuri kwangu na wala halinipi hata kidogo.
Ila labda tusimsikilize, maana kuna wakati anakuaga ananongwa.
Tufanye hivyo Nalimi. Muhimu akiongea kitu, tumsikilize tu, alafu tumkalie kimya.
Sawa. Hilo limeisha. Baba, naomba tuongee.
Unataka kusema nini Nalimi?
Wewe ni baba yangu mzazi. Natakiwa kujali afya yako kama wewe ulivyojali afya yangu mimi nikiwa mdogo. Afya yako sio rafiki baba yangu. Binafsi nimefikiria na nimeona unahitaji uangalizi wangu.
Unataka kusema nini Nalimi? Mimi sasa hivi niko sawa. Sio kama mwanzo.
Najua. Lakini siwezi kukuruhusu uondoke hapa ukiwa na hali hiyo.
Nalimi, sitaki kuishi hapa. Na kuheshimu sana mwanangu. Na sitaki kuharibu furaha yako.
Uharibu vipi furaha yangu baba yangu? Wewe utaishi hapa. Hilo ni lazima na wala sio ombi.
Nimesema sitaki kuishi hapa. Heshimu mawazo yangu Nalimi.
Sikia baba. Kama umepachoka hapa, tutaenda kuishi wote Kigamboni. Mimi, wewe, Aika pamoja na mdogo wake.
Nalimi, mbona hutaki kufungua kichwa chako na akili yako?
Baba, mimi na wewe mwisho wetu unakuwaga mbaya. Hebu nielewe jambo baba yangu. Kila ninachokifanya ni kwa maslahi yako wewe mwenyewe baba.
Sio maslahi yangu. Kubaki hapa ni kunikandamiza mimi.
Nakukandamiza na nini tena baba yangu? Una shida yote ile Naika? Unaona baba? Hauna majibu.
Unajua sikutaka kukueleza kila kitu. Ila naona unaniforce.
Yaani unapenda kusumbua watu tu mzee wangu. Sina cha kukuforce baba. Acha sababu. Sawa? Siwezi kukuruhusu utoke hapa.
Sikia nikwambie Nalimi. Aika ni mke wangu. Tena wa ndoa. Nilimkuta akiwa anajiuza. Nitaishije na mwanamke wa aina hiyo hapa kwangu? Nilikubali uishi naye kwa heshima yako mwanangu. Sikutaka kukuumiza.
Niliamua kuweka siri.
Baba, mbona unazeeka vibaya hivi?
Kwa hiyo unataka kuniambia hujaniamini kabisa?
Baba, toka ndani kwangu!
Sijasikia vizuri Nalimi mwanangu.
Na kuheshimu na sitaki kukuvunjia heshima yako. Aika ni mke wangu na hajawahi kuolewa pengine. Kama uliwahi kumtongoza amekukataa, usimsingizie mtoto wa watu. Heshima yangu kwako itapungua mzee Chalaza ukiendelea hivi, na nitasahau kama wewe ni baba yangu.
Shemeji, vipi? Mbona uko hivyo? Au unaumwa?
Wewe pekee ndio kuniambia ukweli huu umeenda. Naomba usinifiche.
Ukweli gani huo tena shemeji?
Baba yangu na Aika, naamini hautonificha ukweli.
Sikuelewi shemeji. Na ukweli kuhusu nini?
Aika ni nani yake baba yangu. Usinifiche. Najua hajawahi kuwa mfanyakazi wa baba yangu.
Mimi sielewi, labda umuulize mwenyewe Aika atakwambia.
Hapana. Sitaki Aika ajue kama tumeongea chochote kile.
Sasa hapo mimi sijui kitu shemeji. Kwani kuna nini?
Saa kama hujui kitu, fanya kama hajaongea kitu chochote kile.
Bahari imeshachafuka dadangu.
Nini kimetokea? Mbona unanitisha?
Nalimi kaja na kuanza kuniuliza, na nimeongea naye kama jinsi nilivyokuelekeza katika simu.
Umekubali au? Nimekwisha Aika mimi jamani.
Yaani nikubali hivi nitakuwa na akili au? Nimekataa katu katu na pia nimejifanya kama sijui chochote.
Umefanya vizuri sana. Ila huyu atakuwa ni Chalaza tu. Mbona ananifanyia hivi jamani?
Yaani nimepata hofu sana, sijui hata nafanyaje. Vipi? Mbona uko kimya? Unawaza nini?
Sina ninachokiwaza. Ila kama Chalaza amemwambia ukweli, mimi nitafanyaje?
Jikaushe, yani jifanye kama hujui kitu. Yaani jiepushe kabisa na wasiwasi.
Okay, nitajaribu, maana natetemeka hapa.
Usiseme unajaribu, fanya.
Baba, ulichoniambia pale ndani ni kweli au unataka kunigombanisha na Aika wangu tu?
Baba, nakuuliza wewe, ulikuwa na maana gani lakini? Umenikosea baba yangu. Lengo lako ni nini lakini?
Nalimi, baba yako namheshimu sana, lakini amekuwa akinifanyia vitu vya ajabu.
Aika, muogope Mungu.
Baba nyamaza! Wewe ndiye umemkosea Aika sana pamoja na mimi. Kwa nini lakini?
Nalimi, sitaki kukukosanisha na baba yako. Niache mimi niende zangu, niwaache. Mainda mdogo wangu, tuondoke. Chalaza ametubadilikia. Wakati yeye ndo kutwa kunitongoza mimi na wewe.
Aika.
Baba nyamaza! Usiongee chochote mzee wangu. Sitaki. Naogopa kukuvunjia heshima. Usinifosi.
Mainda mdogo wangu, jiandae tuondoke. Sio vizuri kugombanisha baba na mtoto.
Mainda, hakuna kwenda popote. Utabaki hapa hapa pamoja na mke wangu.
Nalimi, siwezi kudanganya mwanangu. Niamini tafadhali.
Nikuamini kwa lipi baba? Mke wangu hawezi kuongea uongo. Jua mipaka yako kwangu. Wewe ni baba yangu, nitakuheshimu. Na Aika atabaki kwenye nafasi yake ya mke. Sawa baba?
Sawa mwanangu. Naomba unisamehe. Nisamehe mwanangu. Mimi ni baba yako.
Hujanikosea mimi baba. Aika ndo akuomba msamaha. Inatakiwa ujue hilo.
Mimi nimeshamsamehe muda tu Nalimi, ila mimi naomba niondoke.
Uende popote my love. Na kuamini kuliko mtu yoyote yule. Baba, jua mipaka yako kwa mke wangu. Baba, kama isingekuwa miguu yako na kuumwa kwako, leo ungeondoka hapa nyumbani. Nimeumia sana kwa unayofanya.
Kwa hiyo umemwamini Aika kwa 100%, sio?
Bado unataka kuniaminisha kwamba Aika ni mbaya?
Nalimi, ukweli tuupe muda mwanangu. Siwezi kuondoka hapa. Target ya Aika ni mimi na sio Nalimi.
Hapa dada, basi tuondoke. Tusing'ang'anie jamani, na kuomba. Dada, usiniangalie hivyo. Mi naona hapa tayari kuna hatari.
Kwa hiyo uliniamini pale niliposema nataka kuondoka. Ile ni sinema tu. Bado sijamalizana na Chalaza.
Hivi sinema mpaka lini Aika? Mbona unafanya yote haya?
Sina majibu ya kukupa Chalaza. Hii vita kati yangu na wewe hadi apatikane mshindi.
Na tufanye mimi nimeshindwa. Niache na mwanangu basi.
Sio kirahisi hivyo Chalaza. Hii game hadi tujue nani mshindi.
Yaani hauogopi? Unaongea tena kwa kujiamini dada.
Tutafute sehemu nyingine ya kufanyia vikao vyetu. Hapa tuko hatarini.
Nisamehe Aika. Baba yangu uzee unamsumbua.
Nimeshasamehe. Mimi sina shida. Nimeshazoea kudhalilishwa.
Usiseme hivyo mpenzi. Mimi mbona niko upande wako? Najua babangu amekosea.
Inabidi utafute njia mbadala ya kusolve hivi vitu rafiki yangu.
Wewe ndiye mama mjengo. Unaishi na baba hapa nyumbani.
Anatufanyia hivi kwa sababu anajua hapa ni kwake. Kuna siku atakuja kutusurprise hatutaamini.
Sidhani kama anaweza akafikia huko. Babangu mnyenyekevu sana.
Acha ubishi. Ulitegemea kuna siku atafanya haya yote? Amka katika usingizi uliolala Nalimi.
Unataka nifanye nini Aika?
Kipo unachotakiwa kukifanya Nalimi.
Nakusikiliza.
Kunywa upoze koba mpenzi. Sijaweka vile vitu vyetu ba mpenzi. Okay.
Sina hata haja ya kupoza koo langu. Yale mnanipitishia yananitosha jamani. Yananitosha.
Tatizo lako ni kielele chako Chalaza. Mapenzi ya watu wawili hayaingiliwi. Halafu usisahau, Aika anampa penzi Nalimi. Hivyo nadhani huyo Nalimi atakuamini.
Toka ndani kwangu. Nahitaji kuwa mwenyewe.
Na vipi kama nisipotoka? Eti ba mpenzi, utanifanya nini? Anguko lako la safari hii utaomba ardhi ipasuke. Sawa ba mpenzi.
Yaani hata kama nitakuwa sipo duniani, anguko lenu litakuwa ni baya sana. Ukweli tuupe muda.
Chalaza, jipe moyo.
Ni siku siwezi, mbona hujalala? Hela imeisha. Tugange yajayo. Wewe ni baba yangu. Hata kama ukosei vipi, utabaki kuwa baba yangu tu.
Nenda kapumzike, mwenzako anakusubiria.
Siwezi kwenda kulala nikikuacha na hiyo hali.
Haiwezi kubadilika hii hali. Niache. Niache baba, nenda kalale.
Lakini baba, ulimkosea. Unataka akae kimya babangu?
Nimekubali na nimekiri kosa na natafakari namna ya kurekebisha makosa yangu.
Sawa baba, nimekuelewa. Ila tambua nakupenda sana baba yangu. Hata ukosee vipi, siwezi kuruhusu mimi na wewe tukatengana.
Nenda kapumzike kijana wangu. Muda huu Aika anakuhitaji kuliko mimi. Nenda kapumzike. Sio makosa yako mwanangu. Ipo siku utajua ukweli.
Mbona huongei shemeji? Kuna nini?
Shemeji, nilikuwa nataka nikushauri jambo kama hutojali. Kiukweli mzee amekosea sana na itabidi utafute namna ya kuongea naye.
Ni kweli, lakini amevuka mipaka. Nimemwambia ili aache mazoea.
Naona kama vile utamjengea chuki, na ukizingatia wao pia ndio hushinda pamoja hapa nyumbani.
Si tujali lolote kwa sasa. Naangalia furaha ya mke wangu tu. Hawa wazee ukiwaendekeza itakula kwako.
Mimi naogopa kweli kweli yani.
Nimeplani kumrudisha kwa bibi huko mkoani, ila sitomwambia Aika. Haya, usiku mwema. Kesho basi. Mbona haujalala my love?
Sijapata hata usingizi Nalimi. Sina amani kabisa mwezio.
Ishatokea. Huwezi kuzuia hili.
Sijui kama nitaweza kutoka hata nje. Siwezi kumwangalia usoni.
Kwani ulichoniambia ni uongo?
Ni ukweli mtupu.
Basi kuwa na amani mpenzi wangu, sawa? Yupo sebuleni hajalala. Naona bado anatafakari namna ya kurekebisha madhambi yake.
Sawa, pumzika basi. Mimi acha nikaoge.
Toka. Wacha nilale maana nimechoka mpaka akili. Mpaka nitakapoamka.
Usijali mpenzi wangu. Pumzika tu baby. Chalaza, naomba tuongee.
Nakusikia, ongea.
Jua unanichukia, lakini mimi kila ninachokifanya ni wewe ndo unanipampilisha mimi. Mimi nampenda sana Nalimi. Sikutaka aje ajue mambo yetu, na wewe uliniahidi hilo. Nakuahidi kujirekebisha. Mimi nitaongea na Nalimi tusawazishe mambo.
Haina haja, maji yashamwagika.
Naomba unisamehe, sitopata amani kama hutonisamehe baba. Hata kulala sitopata usingizi.
Wewe nenda kalale, kuwa na amani tu. Mimi nimeshakusamehe.
Mbona begi unakunja nguo? Kulikoni?
Samahani shemeji, tukio la jana limenifanya kabisa nikose amani, hivyo nimeona tu bora mimi nirudi kwangu.
Shemeji, mimi ndio mwenye kauli ya mwisho. Mambo ya mzee Laza yalishatoka jana. Leo tufungua kurasa mpya.
Vipi, mbona mabegi?
Anataka aondoke kwa sababu ya jana. Mwambie mimi abaki.
Mainda, msikilize shemeji yako.
Lakini dada,
Hakuna cha lakini.